Nipo kwenye vikoba. Vikoba vyenyewe kujishughulisha na kazi ya mwani. Kwa kweli kwenye vikoba tumeweka ushirika wa kupanda mwani kwa pamoja, lakini tumeshindikana. Tumechukua kamba tunaenda kuweka kule. Kuna wengine kwenye vikoba tunafanya kazi kwa vizuri, wengine tunarudi nyuma, tukaamba twendeni leo tumepanga siku twendeni tukalime mwani. Tukafunge mwani tukaweke, hawendi kwenda makazini mkwao. Na wakati wa kuvuna vile vile wengine wanakwenda, wengine hawendi. Lakini sasa kugawana pesa, wengine wanachukua pesa, wengine wanafanya kazi. Sasa kwa hiyo ushirika jamani, hata tukiingia kwenye ushirika tutakwenda mambo kama haya. Kwenye vikoba tunatenguana.
Kijambia na mikorosho yake, Said Nanso na mikorosho yake, au sio? Wenye kuuza tu ndio mnakuwa kitu. Wewe kama una kiroba chako kimoja, mimi na viroba 100, sawa? Sio kwamba mnalima pamoja hivi hivi mnavyolima sasa hivi hivi, ndio hivyo hivyo. Ila katika kuuza, ina maana kwamba mwani mkishani leo labda mnachambua leo. Ukishakuchambua unaenda zako pale godown. Wako unapimwa kabisa pale. Unapewa risiti zile kilo ulizofanyaje? Uzolima. Bado hapo hujauzwa, umewekwa hapa, huweki tena nyumbani kwako. Na mwingine na mwingine unaweka pale. Sasa leo siku ya mnada tushajua kwamba Kichema yeye na mwani kilo 100, fulani na kilo fulani, au sio? Baadaye tena tunakuja ule mnada ule. Ukija mnada inajulikana bei shilingi fulani, wakati huo ushafanyaje mwani? Ushapimwa zamani, ndio tunafanya pale Kegano, tunafanya na maeneo mengine. Kwa hiyo sio kwamba mtapewa kamba mtaenda kulima shamba moja, hapana. Imeeleweka haijaeleweka?
Dhuluma. Hakuna kikundi kilichokwenda hapa, nambieni. Zinatokea semina tu mbalimbali, wanapanga wanaowataka wenyewe. Mnakuja mnaanzisha, sisi tuna uchungu, tumeumia. Hivi kuna watoto zetu juzi zilikuwepo warsha mbalimbali za sabuni na kadhalika, lakini walipanga watu hapa safari na nini wenyewe na ndugu zao. Na hili swala hili litakuwa zuri, baada ya muda litageuka. Kwanza mimi vikundi walikuwemo viongozi watoke, siwataki waje watu. Hiyo lazima. Hatuwezi tukakubali. Kuna watu wamo kwenye vikundi hivi na kuvuka mita kimwaka sijui, si tupo. Nilikuwepo kwenye serikali. Nyinyi ndio mnaochekea, ndio nyinyi wenyewe mnalia kwenye vikundi. Siku zote si kazi yetu kuanza vikundi tu, hakuna linalokwenda. Juzi silikuwa nani kwenye mwani mnakimbiana. Yule mwanangu ni mkataza usende toka mama kipatikana nini. Kwa hiyo muwe makini ili swala tu, na alafu iundwe sheria. Wewe unakula hela hapa kweli, ndo zako zisha neno, sisi tutakaa tukimchangia mtu akijenga nyumba yake huko serikalini, ndio hakuna utaratibu wote. Yani anakula hela mtu akisha zake, sisi tunaanza vikundi. Na kusini wa vijana tukae makini, hiki kitu kinaundwa kitakuwa cha watu, hiki chao, mipango yao. Sio mnachekea hehe. Kweli nakwambia mimi na uchungu nishapasuka. Kwa hiyo tukae makini, mteue viongozi wengine waliokuwepo wapigwe chini, hatuwataki. Mimi yangu ndo hayo.
Ya ushirika, vyama vya ushirika viko chini ya serikali. Vyama vya ushirika ni tofauti sana kama vile nini hivyo vikundi vyenu vingine hivyo vikoba, sio nini, sijui wama kitu gani. Chama cha ushirika kinaendeshwa na taratibu na mifumo ya serikali. Maanake nini? Tukishaunda chama cha ushirika Mafia, jamani tusikilizane basi. Tukishaunda chama cha ushirika kwamba viongozi wote watakaopatikana aidha kwa kuteuliwa au kwa kuchaguliwa watafata taratibu na sheria za serikali. Huku kwetu pengine kana jambo geni, si ndio hivyo? Kuna vyama zikana wengine watu tunaangaza nini vyombo vya nani vya habari, si ndio hivyo? Aidha ITV, UTV na vingine hivyo huko huko ambako hivi vyama vipo, kwamba wale viongozi ambao wanaenda kinyume na sheria huwa wanachukuliwa hatua. Hamjasikia jamani hivyo? Hamjasikiaga hivyo? Eh? Na kama hamjasikia tufuatilie. Tatizo sisi muda mwingi tuko busy ya nini? Sinema zetu, sijui Etrugu, sijui nani, sijui hayo mambo yapo, si ndio hivyo? Ikitokea kiongozi anaenda au viongozi Ndani ya vile vyama vya nini vya ushirika, serikali huwa vinawachukulia hatua. Hatua kwanza kwamba wanakaguliwa na nani? TAKUKURU, wanachunguzwa. TAKUKURU ikisha baini kwamba kuna ubadhirifu umefanyika, wanapelekwa wapi? Mahakamani, na hatua zingine za kisheria zinafuatwa. Kwa hiki chama cha ushirika jamani, ni chama huru na ni chama ambacho kipo safi na chama ambacho kipo nini salama salama salama, sio ambavyo mnavyodhania nyinyi. Kwa tulifahamu hilo na tutambue kwamba ni chama ambacho kipo imara na chama ambacho kipo kinasimamiwa masaa 24 na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa kila mmoja akiingia pale ajue kwamba hayuko salama kama endapo atakuwa na mishakini binafsi. Atakuwa salama kama atafanya kwa mujibu wa sheria ambayo imemfanya aende pale. Jamani, nimeleka wakulima, nimeleweka?
Sana.
Basi niondoe hofu juu ya hilo. Asante.
Tatizo Mafia kweli lipo, lipo sana, lakini lipo kwetu. Kwa mfano tunaunda ushirika, itapigwa mbiu hapa, watu tugombee. Sasa wale wazuri wale sasa mnaowakataa wanachangamkia fursa, wanajaza fomu kama kuna fomu, kama kuna kuandika wanaandika, alafu anakuja tena kwenu, anasimama anajinadi, nipeni kura zenu. Si huwa mnampa? Sasa mnalalamika nini? Yaani mimi wakifika hapo unaona yani tunadanganyana wenyewe. Yaani tunaharibu sisi, tunakuja tunawasingizia viongozi. Hebu sasa kwenye ushirika, wale ambao tunaona wanastahili, wale ambao tunaona watatufikisha mahali, hao ndio mjitokeze mje tuwachague. Asante mwenyekiti.
Fupisha sasa nairefusha. Inasema hivi: ushirika tutaujenga, ushirika pamoja tujenge uchumi. Nikisema ushirika tena tutaujenga wenyewe, ushirika tena tutaubomoa wenyewe, ndio urefu wake. Kwa ili ushirika ukae vizuri, ni nyie wenyewe ndio mtakaojenga, na ushirika ukivunjika, ni nyie wenyewe mtakao nini, mtakaobomoa. Mnasema viongozi wanakula hela, watu mnakaa kimya. Ni nani atakayejua kama unakula hela? Hamwendi kumwambia mtendaji, hamwendi kwa diwani, hamwendi kwa mwenyekiti. Yaani mnabaki mnanungunika chini tu, na huko kote hamwendi kushtaki, na saa ingine kwenye mikutano hamji, na saa ingine inaweza ikathibitika kwamba yule Asewa ndo amechukua hela zetu 500,000. Ikifika sasa huyu Asewa amechukua hela 500,000, mmeshaenda kwa mtendaji, mmeshaenda kwenye huyu, tumpeleke polisi. Mnataka mtendaji ndo aende kwenye polisi, si ndio? Taratibu ndo zinasema hivyo. Vikundi yani vikundi huru. Kwa mfano sisi chama cha ushirika, ukiwa chama cha ushirika mnaweza kushtaki, naweza mkashtakiwa. Yaani msiseme nyewe sisi chama cha ushirika, labda kwa mfano mmesema mmeuza mwani ule, mnunuzi amekuja amelipa hela, hela zimeingia kwenye chama, alafu nyie akaja mnunuzi mwingine mkachukua tena hela zake mkampa mwani, alafu yule wa kwanza anakuja mwani ghalani hamna, unafikiri hawezi kuwashtaki? Kwa yani nyie chama mnaweza mkashtaki na mkashtakiwa. Na ikifika mwanachama amechukua hela chama cha ushirika, ni nyie chama cha ushirika kwenda mahakamani kumshtaki. Lakini iliyopo Mafia hapa wanataka afisa ushirika aende nini? Akamshtaki. Mimi kazi yangu haisemi kazi hiyo. Mimi ni kuwaelekeza nyie na labda kuja kukagua na kila kitu kuonyesha kwamba kweli huyu mtu hela amechukua. Ni nyie sasa kwenda kushtaki. Sasa nyie hamtaki kwenda. Nataka diwani aende, nataka afisa ushirika aende, sijui nani aende. Kwa kama nyie wenyewe hamtaki chama kiende, ndio nyie mtakaosababisha. Mkitaka viongozi wale hela bila kuwashtaki watakula wengi. Lakini mkimchukulia hatua kiongozi mmoja, wengine hawata nini? Hawatarudia tena.
Tumeanza Jibondo kwa sababu wahusika wakuu wa zao hili wapo Jibondo. Kwa hiyo tukisema sisi tunaiacha nafasi hii, itafika muda kiongozi wa ushirika wa mwani atakuwa yuko Gonge, ndio kiongozi ana kamba yake hii, ndio anakuamulia wewe mtu wa Jibondo mwenye kamba 200 unamfata yeye.
Na ndio maana hawa wote wakasema twendeni Jibondo, kwa sababu Jibondo ndo kwenye mzizi wa mwani. Maana yake lengo lao kubwa kabisa, mwenyekiti, katibu watoke Jibondo. Lakini tunavyokwenda inaonekana fika mwenyekiti atatoka Bweni. Mtu ana kamba yake hapa na pale tu, lakini ndo ndo mwenyekiti wa ushirika wa mwani wa nini, wa Mafia, kwa sababu vinaingizwa vitu ambavyo havipo. Kwa mfano, mtu kushamuona kila siku anahozi madaraka, kwa sababu ukijiunga mwanachama utakuwa na fursa ya kuchagua. Sasa kama utakuta mtu anakula pesa, anahozi madaraka, ana ubinafsi, akigombea mkiwa hamkumchagua atakuwa kiongozi? Sasa mkimchagua wenyewe manake si mmelizika naye. Kwa hiyo manake mtu kama mshamuona fulani, ndugu yangu labda Komba, labda ndo anahozi madaraka mfano. Yeye akipata madaraka anachagua ndugu zake, pata sema anachagua ndugu zake, anafanya nini? Huu ushirika maana yake utafika stage tutachagua viongozi. Kweli sio kweli? Akiomba nafasi tukimnyima kula atakuwa kiongozi? Sasa wasiwasi wetu unakuja uko wapi? Mimi nilikuwa nashauri jamaa, nafasi tutaipoteza hii. Hii nafasi tutaipoteza. Sisi tumelilia umoja huu, maskani makao makuu yake yawepo Jibondo, uko ndani huko sisi. Tumelilia makao makuu yake yawepo Jibondo. Haiwezekani sisi ndio tunalima mwani hapa, makao makuu mtu abebe mwani hapa atoe hapa apeleke Gonge ndo kwenye ofisi ya nini ya mwani. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tutaiacha nafasi hii, sisi ndo walengo wakuu wa hili zao, tutakuja na hoja zetu, sisi tulimchagua fulani tufanye nini. Mimi nilikuwa na shauri kwenye hili, ndugu zangu, na kushaurini kwenye hili, tujiunge kwenye huu umoja na tugombee nafasi pale inapofikia.